Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel yangu, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Maswali yamekuwa ni mengi sana na kwenye comment hata nikiposti video tofauti na hii, watu wamekuwa wakizidi kuomba niseme kitu au niseme juu ya zoezi la ajira kwa upande wa jeshi la polisi. Na lastly ilitolewa tangazo la watu kuitwa kwenye usaili, na usaili ulifanyika kuanzia tarehe 29 mwezi wa 7 mpaka tarehe 11 mwezi wa 8 nchini kote katika maeneo tofauti tofauti. Na watu walikuwa ni wengi sana. Nafikiri kama ulihudhuria usaili unajua kilichotokea, kwa sababu kuna watu tayari walitoka pale wakiwa wanajua kabisa wamekosa vigezo. Kuna wengine ambao walienda hatua kadha wa kadha wakajikuta wanakosa na vigezo, na wengine walienda mpaka hatua ya mwisho. Na finally watu waliambiwa usaili ulifanyika na waliambiwa watapata taarifa au watapewa mrejesho juu ya usaili huu. Sasa swali ni kwamba matokeo ya watu waliopata ajira jeshi la polisi yanatoka lini? Je, ni wakina nani ambao wamepata nafasi na wakina nani ambao wamekosa? Na mimi nimetengeneza hii video ili kuwaweka watu clear kutokana na ninachokifahamu au kutokana na uzoefu wa namna mambo yanavyokwenda. Matokeo yalikuwa yatoke au yalikuwa tunayatarajia yanaweza kutoka ndani ya huu mwezi wa 8. Kwa hiyo huu mwezi bado haujaisha, leo ndo kwanza tarehe 23 na bado tuna siku kama 7-8 mbele mwezi uishe, lakini matarajio yalikuwa kwamba baada ya usaili kukamilika basi ndani ya mwezi huu wa 8 inawezekana yakatoka au mwezi wa 9 mwanzoni mpaka katikati. Kwa hiyo kitu pekee ambacho mtu unatakiwa kukifanya ni kuendelea kutembelea peji mbalimbali za jeshi la polisi. Tukizungumzia Instagram, kama hujaifollow na follow ili upate notification kwa haraka. Twitter au kwa sasa inajulikana kama X, unaweza ukafollow pia kule. Lakini pia hata kwenye hii page yao, website yao ya jeshi la polisi, ambapo ndipo wataupload hayo majina. Lakini kwa taarifa rasmi ambayo sio rasmi ni kwamba tulitarajia kwa usaili ambao umefanyika muda wake ilikuwa haya majina yatoke ndani ya mwezi huu, na of course bado mwezi hupo na siku bado zipo. Kwa hiyo kitu pekee ambacho unatakiwa kufanya ni kuendelea kutembelea zile page, kwa sababu muda wote, saa yoyote unaweza ukashangaa hata baada ya kutengeneza hii video muda ujao au kesho majina yakatoka. Kwa hiyo kitu pekee ambacho unatakiwa kufanya ni kuendelea kutembelea zile peji mara kwa mara. Majina muda wowote kuanzia sasa yatakuwa hewani. Kwa hiyo hilo ndo watu walisisitiza niseme kwamba ni lini. Of course ni mwezi wa 8 kwenda wa 9, hayatozidi hapo. Kwa hiyo kitu pekee unachotakiwa kufanya, tembelea zile peji za jeshi la polisi tu. Kutokea hapo utajua majina yanatoka lini. Kama utakuwa na swali jingine tofauti na hilo, naomba utaniandikia kwenye comment ili mimi niweze kushare na wewe. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.